Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Now you they make me sit down, they sing this song. Gala gala.
Hey, mambo vipi? Uko poa? Uko freshi kabisa? It's another beautiful Monday. Tunakutana tena ndani ya YouTube channel yetu. Karibu jisikie uko nyumbani. I hope utakuwa umeanza wiki yako vizuri kabisa ukiwa ni mwenye afya tele, lakini kama hauko poa, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, atakuondolea mitihani ya hapa na pale na utaweza kuwa sawa. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu, jisikie uko nyumbani. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Harmonize pamoja na Burnaboy. It's official, Burnaboy ndiye mshindi wa tuzo ya msanii bora barani Afrika, Best African Act, ambayo ameichukua jana kule nchini Hispania. Ni tuzo ambayo inatolewa na MTV EMA. Kwa hiyo Harmonize ameweza kudondoshwa katika tuzo hizo. Watu Waswahili wanasema kwamba ameangukia pua. Sasa mimi sijui kuangukia pua ndio inakuwaje, kwa nini hakuangukia mdomo au kuangukia kitu kingine mpaka akaangukia pua? Kama ambavyo unafahamu, takriban ni kama mwezi mmoja na nusu Harmonize aliweza kuwa nominees katika zile tuzo za MTV EMA ambazo zinatolewa na MTV, na waliingia watu wengi sana katika kinyang'anyiro hicho cha msanii bora barani Afrika, akiwepo Harmonize kutoka nchini Tanzania, Burnaboy kutoka Nigeria, kuna Tufani Idibia na wengine pia ambao walikuwepo katika tuzo hizo. Lakini kwa upande wa Harmonize watu tulikuwa tumempigia kura sana, watu wamepiga kura mno mno ili tuzo hiyo iweze kuja nchini Tanzania. Lakini siku zote wanasema kwamba mshindi ni mshindi tu, huwezi kulalamika sana, hauwezi labda kupeleka sijui malalamiko, tuhuma kwa MTV, hali ya kuwa wao wameangalia kura wakaona Burnaboy ndo mshindi na wakaweza kumpatia tuzo hiyo. Nilikuwa naona baadhi ya media tofauti tofauti namna ambavyo ziliungana ili kuweza kumpigia kura Harmonize, lakini inaonekana kura zake hazikutosha. Na kuna Waswahili wanasema kwamba tumekula chakula bure na tumeenda kunani kupata burudani bure Mbagala za Kim, lakini mwisho siku kura hatujampigia na hajapata tuzo. Sema watu mna mambo kwamba tumekula chakula bure. Kwa kile chakula alichotoa mlitarajia alikuwa anatoa ili mumpigie kura au inakuwaje jamani? Iko hivi, wacha nikupe kile ambacho kimetokea usiku wa jana kule nchini Hispania katika utoaji wa tuzo. Ilikuwa ni tuzo ambazo zimegombewa na watu wengi, lakini kwa upande wa Burnaboy aliweza kuibuka mshindi, nasi tunampongeza pia kwa sababu ni kitu kikubwa sana, ujue, kitu kikubwa sana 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 sana. Na mimi natamani hata Harmonize angeipata ikaja Tanzania, ilikuwa raha mno, lakini ndio hivyo. Wanasema katika tuzo za MTV EMA 2019 star kutoka pande za Nigeria Burnaboy ametangazwa kuwa mshindi katika kipengele cha Best African Act. Tuzo hizi zilikuwa zikiwaniwa na mastaa tofauti tofauti kutoka barani Afrika ambao wamefanya vizuri kwa mwaka wa 2019, wakiwemo Nasty C, Teina, Harmonize, Tufan pamoja na Prince KB ambao hawakuweza kupata tuzo, lakini tuzo hiyo iliweza kwenda kwa Burnaboy kutoka nchini Nigeria. Na watu wengi wamekuwa wakimpongeza Burnaboy. Miongoni mwa watu ambao walimpongeza kuna hiyo page ya MTV EMA, wao walimpongeza wakasema kwamba congratulations from the African giant Burnaboy for the winning the Best African Act at the MTV EMA 2019, big up to you Burnaboy. Wakawa wamemtag pale wakiwa wanampongeza. Lakini pia niliona kwenye page ya Wasafi pia kama walimpongeza Burnaboy na kutoa taarifa, watu wakaenda pale kudropisha comment wakasema kwamba mmefurahi sasa roho zenu kuona Harmonize amekosa tuzo. Wao wenyewe waliandika kwamba waliposti ile cover kama ambavyo wanatengenezaga cover zao tu za kawaida, sema watu ndio wameamua kwenda kuzitofautisha katika mlengo kwa sababu Harmonize kwa sasa hayupo nao Wasafi, na wao wamekuwa wakipokea tuzo bila hata kupiga kelele, bila hata kuomba kura, lakini tuzo kwa Diamond zimekuwa zikienda. Wakaandika kwamba katika tuzo za MTV EMA 2019 star kutoka pande za Nigeria Burnaboy ametangazwa kuwa mshindi katika kipengele cha Best African Act. Tuzo hizo zilikuwa zikiwaniwa na mastaa tofauti tofauti kutoka Afrika ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2019. Congratulations Burnaboy kutoka huko nchini Nigeria. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Clouds FM, wao waliweza kuposti picha ya Burnaboy afu akaandika kwamba mwanamuziki kutoka nchini Nigeria Burnaboy amefanikiwa kushinda tuzo ya msanii bora barani Afrika katika tuzo za MTV EMA 2019. Wao waliposti usiku ambazo zimefanyika usiku huu. Katika tuzo hizo Mtanzania Harmonize alikuwepo katika kinyang'anyiro hicho hicho ambacho ameshinda Burnaboy, lakini haikuwa riziki kwake hivyo. Kwa hiyo watu wakasema kwamba oh, kumbe mmepiga kelele sana Clouds, mmemwombea sana kura, mmejifanya masnitch, lakini mwisho siku hajaweza kupata tuzo. Wanasema kwamba kila mtu huwa ni mshindi, lakini lazima mshindi mmoja wa kuzidi wenzie apatikane. Kina Tufan, kina Harmonize, Burnaboy na wengine ambao walikuwa Wameingia, sio kwamba hawafanyi vizuri hao wengine, wao pia wanafanya vizuri, lakini mshindi amekuwa ni Burnaboy. Nilikuwa naangalia hapa katika kura, sema sijaona namna ambavyo yeye Burnaboy alikuwa na asilimia ngapi, kwa sababu sioni, naona watu wameenda kuclick tu pale kwenye Harmonize. Waliokuwa wanawania pale alikuwa ni Nasty C, Burnaboy, Prince KB, Teini na Tufa na watu wengine, lakini kwa upande wa Harmonize amefikisha asilimia 83, kwa upande wa Tufani akawa na asilimia 17. Kwa hiyo watu wanasema kwamba kwa hiyo Harmonize ndo alistahili akawe mshindi wa tuzo hiyo. Namna ambavyo watu wameanza kuweka maneno yao, wanasema kwamba sababu asilimia 83 kwa asilimia 17 zinakuwa asilimia 100, kwa Harmonize angekuwa mshindi. Mimi sijui hizi hesabu za wapi, sijui ni magazi juto, ni sijui nini nini, mimi sielewi yani hizi hesabu namna ambavyo zinaenda, ila nimezikuta huko Instagram watu wamekuwa wakitembea nazo na wanasema kwamba hakustahili kushinda Burnaboy, alistahili kushinda Harmonize. Tupe mtazamo wako katika hili. Wewe kwa upande wako unadhani ni nani ambaye alistahili kushinda tuzo hii kati ya Burnaboy, Harmonize, Tufani na watu wengine? Kwa sababu watu ambao wamekuwa na upinzani mkali ni Harmonize na mshikaji wake Burnaboy. And by the way ni washikaji, na utarajie lolote lile katika Tigo Fiesta 2019, katika ile grand finale Burnaboy anakuja nchini Tanzania kuperform, atakuwa na Harmonize pia ataperform katika kilele cha Tigo Fiesta 2019. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yatakuja kufanyika, na imani hata zile stories za tuzo zitakuja kupigwa, tutaona. Lakini watu wanasema kwamba hakustahili kushinda Burnaboy, alistahili kushinda Harmonize. Tukiangalia kwa upande wa Burnaboy, ni msanii mkubwa sana barani Afrika, amekuwa akifanya makubwa pia, tofauti tu na nchini kwao Nigeria, amekuwa akifanya hata anatambulika katika mataifa mengi. Kuna mtu nilikuwa napiga naye story akaniambia hivi, unajua muda mwingine tunaangalia kwa upande mmoja, maybe Harmonize amepigiwa kura kwa Tanzania peke yake, alafu Burnaboy amepigiwa Afrika Kusini, sijui Afrika Magharibi huko kwao, sijui Afrika wapi. Kwa hiyo kuja kuangalia kwa huyu mtu ambaye East Africa afu tena kwa Tanzania tu ndo amempigia kura, unaona namna gani labda na wao wakaangalia kigezo hicho. So mimi sijui wao walikuwa wanatoka kigezo gani, lakini kigezo kikubwa ambacho kimetumika ni yule aliyepata kura nyingi. It means kwamba Burnaboy amepata kura nyingi kuzidi watu wote, na nafasi ya pili, kama ingekuwa inatolewa tuzo kwa nafasi ya kwanza na nafasi ya pili, basi Harmonize angechukua tuzo kwa nafasi ya pili. Sio mara ya kwanza kwa kuona Watanzania wanaanza kama vile kurusha maneno na kusema kwamba tuzo hii haikwenda inapostahili. The same kwa mwaka 2016 kwa Alikiba walitoa maneno, hatimaye Alikiba akaweza kupatiwa tuzo yake, ingawa yeye alikuwa dhahiri kabisa alikuwa ameshinda, ni vile tu ambavyo walikuwa wamefanya figisu wanazozijua wao, na mwisho wa siku ile tuzo ikaweza kurejeshwa kwa Alikiba. Mwaka 2015 tuzo hii ilienda kwa Diamond Platnumz. Mwaka 2016 tuzo hii ilienda kwa Alikiba. Awali alikuwa amepatiwa Wizkid Starboy kutoka pale nchini Nigeria, lakini ikaja kuonekana kwamba Ali ndiye alikuwa amepata kura nyingi sana kuzidi Wizkid. Kwa hiyo MTV EMA wakaangalia wakaona ni kweli, wakaichukua ile tuzo wakairejesha kwa Alikiba. Kwa hiyo tuzo ikaja nchini Tanzania. Mwaka 2017 tuzo hii ilienda kwa Sauti Sol kutoka pale nchini Kenya, kundi ambalo linafanya vizuri sana katika game ya muziki barani Afrika. Na mwaka 2018 ambapo nazungumzia mwaka jana, ilienda kwa mwanadada Tiwa Savage kutoka pale nchini Nigeria, na mwaka huu imeenda kwa Burnaboy kutoka nchini Nigeria pia. Wa Nigeria ni kama vile wamewaka katika miaka hii, wamekuwa ni watu ambao wanachukua tuzo hizi, lakini katika kinyang'anyiro cha tuzo hizi wanaingia wale watu ambao wamefanya vizuri katika nchi zao barani Afrika, ndio wanaenda kuwania tuzo hii. Kwa hiyo definitely Harmonize ni mshindi kwa nchini Tanzania kwa sababu amefanya vizuri mpaka kuingia katika tuzo ile. Watu wangapi nchini Tanzania hawakuweza kuingia katika kinyang'anyiro hicho, lakini ameshinda yeye. Kwa hiyo ni mshindi kwa wakati mwingine, ni mshindi kwa namna moja ama nyingine, sema ndio vile kura hazikuweza kumruhusu yeye kuweza kuchukua tuzo ya msanii bora barani Afrika, na tuzo hiyo imeenda kwa Burnaboy kutoka pale nchini Nigeria, ambaye unafahamu ni mshikaji wake sana tu, na wana ile ngoma yao ya Kainama waliimba pamoja, ambaye alikuwepo Simba, Diamond Platnumz, Harmonize pamoja na Burnaboy, na ni ngoma ya Harmonize ambayo alitoa katika zile EP yake yenye ngoma 4 ya Afro Bongo. Kwa hiyo unaangalia namna gani ambavyo amejitahidi kuingia tu katika kinyang'anyiro cha tuzo, ni ushindi pia, inabidi tumpongeze, ila tunampongeza tu katika kuchaguliwa kuwania tuzo hii kwa sababu ni mshindi pia. Na najua maneno ni mengi sana, wale wa team Diamond Platnumz, team Harmonize, team Alikiba, maneno ni mengi sana. Wengine wanasema kwamba kiburi ukome kwa sababu umetoka Wasafi, kama ungekuwa Wasafi ungechukua tuzo hii. Mimi sijui kama angekuwa Wasafi labda kura zingekuwa nyingi. Unaweza ukadropisha comment yako ukatuambia labda kwa upande wako unadhani kama angekuwa Wasafi angeweza kuchukua tuzo hii, na baada ya kutoka Wasafi ndio maana hajachukua tuzo hii. Unaweza ukatuambia kwa mtazamo wako. Lakini mimi na imani ni kwamba mshindi amekuwa mshindi kwa sababu kura kwa upande wake zimekuwa nyingi na huyu kwa upande wake kura zimekuwa chache. Unaweza ukalitazama hilo, lakini watu wanasema kwamba ulitupa chakula bure, like hatuja kupigia kura, ulitufanyia show bure pale Mbagala Zakhem, lakini bado pia tumekuangusha. Kama unakumbuka Konde Boy Mgahawa ulikuwa launched Dar es Salaam na watu walikula chakula bure na wakawa wanahamasishwa waweze kupiga kura. Wengine wanasema pia gundu ya Clouds, sijui gundu ya EFM, sijui kama wana gundu kiasi hicho watu ambao wanafikiria, kwa sababu kama unakumbuka baada ya kuondoka Wasafi aliweza kufanya interview na Clouds for the first time after 4 years, Ameenda Clouds, lakini ni watu ambao unajua walikuwa wapatani kipindi akiwa yuko Wasafi, lakini baada ya kutoka Wasafi alifanya interview pale na wakamwombea kura sana, na ndio maana comment nyingi zilienda katika page ya Clouds na kuambia kwamba waache unafiki, wao pia wanagundu wamechangia Harmonize kukosa tuzo hiyo. Mimi sijui kwa nini watu wanawaza hivyo, lakini wewe pia unaweza kudropisha comment yako ukatuambia kwa upande wako unalifikiriaje hili. Lakini je, lile la kusema kwamba Harmonize ndio amestahili kuliko Burnaboy unalionaje? Tupe mtazamo wako na unalenga kwa upande gani, kwamba ni kweli tuendelee tuanze kupiga kelele kama tulivyopiga kwa Alikiba anyang'anywe tuzo Burnaboy apewe Harmonize, au wewe unasemaje? Dropisha comment yako alafu mimi nitapita nayo. Mimi naitwa Fatma the Golden Voice, nikutakie siku njema, bye bye.
Kaburu kwa Mandela, rudi kwa bibi Kinondoni, Amalulu kuchadela, mwanangu bibi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.